Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel ya tosha zaidi. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli.
Hello everyone. Hi, how are you all doing? Nadhani mnaendelea vizuri na mnajisikia vizuri sana ku turn into your favorite channel and finding me on your screens. My name is Wema Sepetu. This is In My Shoes. Before hatujaendelea, shout outs to Airtel being the main sponsor of my show. And well, today na kitu fulani vitu tofauti. It's not all about reality shows and seeing me going places. Sometimes hata mimi mwenyewe kukaa for these 25 to 30 minutes ambazo nazo and talk about myself, I think is really, really good. Kidogo mnakuwa mnapata ku experience what really happens in my shoes. So today I have a guest with me, a special guest. It's not actually a guest, it's somebody ambaye mnamjua, mnamfahamu na mmeshamzoea. Without him pia In My Shoes haiwezi kawa In My Shoes. Come here, have a seat.
What's up?
I'm good, how are you?
Inakuwaje?
Fresh mambo. Karibu juice, kuna juice, kuna yes, kuna juice tu.
Poa, niambie. You can pass for me.
Okay.
Niambie.
Poa.
Wow. I'm so happy nimeweza kuzoea, lakini mimi nilikuwa natamani tufanye kitu kimoja. Kuna mtu nimekutana naye juzi, mmoja kati ya watu ambao nakubali sana, ambao nimekutana nao katika mizunguko yangu ya hapa na pale. And then akaniambia, "Martin, please, nawapenda sana, naomba siku moja nimuone Wema." Nikamwambia nipe namba yako then mimi nitakutafuta. Toka nimechukua namba yake sijampigia. Kwa najua unaweza kukuta saizi amekaa kwenye screen hapo, unaangalia In My Shoes, and then mimi natamani Wema akupigie simu. Yaani uone kabisa live kwamba naifikisha ile namba yako kwa Wema na naomba Wema leo akupigie simu umsikie.
Okay.
Is it okay?
Okay. Sawa, hamna neno.
Haya.
All right. Wow, I've always liked this. The last time I wished ningepata mtu wa kumpigia simu na kumfanyia surprise call alafu tukashindwa because that person actually happened to have.
Yeah, this is the number.
Okay. Okay. Her name is Tati, you said.
Yes.
Sawa, let's call Tati.
Usipopokea tatu, usipopokea usije ukanilaumu ukasema oh, imeenda imekuwa.
Labda Tati yuko mbali na simu. I say, hivi kwa nini kila siku tukiwa tunataka kufanya surprise call mtu eh?
Watu wanatetemeka wewe. Umepiga simu na Wema Sepetu wategemea nini?
Haiwezekani. Basi, I think simu inaenda itaring mpaka itakatika and then Tati atakuwa tena hawezi kupokea simu. Jamani, hii ni namba ya Tati. Natamani niisome. Sema sitoweza.
Tati namba yake mwisho ni
02.
basi.
Yes.
Kwa unayemjua Tati namba yake ambaye ni 02, mwambie bwana leo umepigiwa simu na Wema afu ulikuwa hupatikani.
Afu. Hajapokea. Wow.
Yeah.
Anyways, labda yuko mbali na simu or maybe yuko hawezi kupokea au yuko tight ili kidogo, but Tati, I try to call you maybe next time. Ukinipigia simu bado niko nje ya show, basi tena ndo mimi mwenyewe na mimi pia nitavimba. Wewe basi umenivimbia. Na mimi na Oh, okay.
Tati labda yuko darasani, yuko ofisini, yuko kwenye daladala, you never know yuko wapi.
All right. You never know.
Mi nadhani tuna kitu kipi ambacho kinakuja this time. Naamini wewe ni mmoja kati ya fans mkubwa wa Wema, ni mtu ambaye anamkubali Wema kwa kiasi kikubwa sana na shabiki wake namba moja. Tunafanya surprise call kwa yule ambaye atakuwa amepata bahati ya kukutana na mimi au na Wema mwenyewe personally. Tutakupigia simu na tutakualika kwenye In My Shoes. Kama tutakuwa tuko nyumbani, tutakuwa tuko wapi, utapata nafasi ya kuungana na sisi.
Utaweza kukaa hapa na ukaweza ukaniuliza chochote unachotaka kuniuliza. I think this is very good. I think ni challenge kubwa kwa wale ambao wanajiita team Wema, wale fans kabisa, yani wadamu kabisa wa team Wema, and they will get a chance to actually sit with me. I'm a very very normal person. Mimi ni mtu fulani yani mwenda wazimu.
Nywele zako ziko wapi?
Martin, achana na mimi.
Nywele zako ziko wapi? Nywele zako.
Nywele zangu hizi hapa. Martin, mbele nywele zangu hazikui.
Kila siku mimi nakuona Wema.
Hamna.
Unajua eh?
Minyoosho mikali leo imekuwaje?
Namna sasa si nimefumua.
Au ndio ile kampeni mpya imeanza?
Kampeni ipi?
Naona umeposti posti moja kubwa, oh, kusemana kutukanana, muda umeisha, kwa hivi sasa inabidi tu supportiane.
Oh yes, that's very true.
Kwa umekuwa
That's very true. Kiukweli kabisa, kurudi tena kwenye post yangu, whatever that I wrote, I meant from my heart. Tuangalie jinsi gani what we are going to do, kubadilishana kitabia, kuongezeana ideas kimawazo, kupeana nafasi ya kukuza upeo wako wa kufahamu and all that. Let's just be positive, si ndio?
kweli kabisa.
And I think we can do it. Instead of kutukanana all the time, nini nini nini, it's not gonna help anything. Kwa hiyo we should not do this. Sawa.
Timu Wema nadhani mmemsikia, timu zile nyingine mmemsikia. It's a time ambayo tunatakiwa kusapotiana. We have something very big by mwezi wa 4 utakipata all over Tanzania.
Oh yes, na mimi ndo nashangaa au nyi watu hamtaki hichi kitu ambacho kiko big kinakuja.
Kwa
Nitabadilisha mawazo ujue, afu nitakuwa sikileti tena.
we kwani upendi mkwanja?
Mkwanja ni muhimu.
Haya, mi Wema leo nataka kidogo tu tofauti. Kuna I have some few of the pictures ambazo zipo kwenye mitandao mmekutana nazo, ambazo watu wengi wamekuwa wanaziona. I want you, nataka utuambie, yani hii picha ilipigwa ukiwa wapi, ilikuwaje? Just tell us the story about the picture. Nitakuwa nakuonyesha picha tofauti tofauti.
Sawa.
Alafu nataka kila picha utakuwa unaniambia kuhusu story.
Sawa.
This is my first picture.
Okay.
Do you remember when was it na ulikuwa wapi?
Yes. Na nadhani nakumbuka hapa ilikuwa ni Regency. Regency Hotel. Iko, yes.
This is the first picture.
And tulikuwa tuko katika kambi ya Miss Tanzania ya kina Richa.
Hapo ushashinda Miss Tanzania.
Nimeshashinda mimi. Was it? No. Nilikuwa sijashinda, nilikuwa ndo nashiriki. Yes, ndo kwa mwaka wangu. Nadhani next to me alikuwa yuko dada, yuko no, alikuwa Damira Mikoa wakati nashiriki.
Richa. Kwa hapo ulipigwa tu katika kambi la.
Nilikuwa tu nimepigwa, si unajua zile random pictures, afu hata vinywele havijatengenezwa, si unaona vinywele.
Bado si hujawa diva. Alikuwa bado hajawa na makashikashi.
Mbona sasa hivi vinywele vyangu ndo hivi kama hivi nimeviweka weka.
Wazee walikuwa hawajaanza kusogea sogea kwa ile.
Wazee gani hilo?
Mimi nimesema tu. Haya. I have another picture here.
Yes.
Namuona madam.
Hapo nilikuwa niko kwenye piki.
This is the next picture. Wema ikwambia kwenye picture tumesi ni wakati wa kuji.
I say, back in the days. Back in the days.
Unajua zile mambo za
Basi yametosha. That was just a phase, eh? It was just a phase. Nadhani naweza kusema kwamba it was foolish age. Unajua we all pass through that.
I want to know the story. How did you get in, uliingiaje kwenye swala la kujicheke cheke cheke cheke?
Da, kiukweli yani hata sijui. Nadhani pia ni influence na marafiki zangu ambao nilikuwa na hang out nao. Sijui kiukweli hata niliingiwaga na kitu gani.
Nataka kujua siku ya kwanza ndo na ulichanganya mwenyewe ukajipaka au uliletewa?
Nilinunua. Kuna mdada alinileteaga. Nakumbuka kipindi kile like enzi za mama zetu, bibi zetu, unasikia mtu kwenye mkorogo anaweka paka Colgate, paka sabuni wanazikatia katia, paka maji ya betri. So kwa hiyo I never used to think of mkorogo kama ni unawekwa tu just mafuta and tubes and what not. Basi so siku hiyo huyu dada yangu wa hiari akaja akaniambia, mdogo wangu, hebu chukua hichi kiboto, sijui kiboksi. Utapaka wewe, ukipaka kila ukiwa unamka zako, yani kangozi katakuja kazuri. Si unajua sasa hivi wewe unaonekana nini, makamera kamera, jua lisikupige mdogo wangu, usije ukachunda.
Natural kalaini laini.
Nikaanza na kuambia kupaka asubuhi na jioni, asubuhi nikioga na jioni navolala. Basi wiki imepita naona kama kakala kanaanza kuja. Okay. Wewe kumbe mambo yanawezekana. Unaona? Kasema kumbe mambo yanawezekana.
Mambo ni moto.
Si ndio vikanoga. Sasa nikawa naulizia, kwani waga wanaekaga nini? Wanaekaga hivi na hivi. Nikasema huyu dada atakuwa ananipunja huyu. Tu. Yani kinaitika. Kitu nikikipaka tu kinaitika. Si ndo nikaanza kufanya vyombo vingi. Haki ya Mungu jamani, nilikostiwa. Ikaanza sasa kunifanya kama kunipasua. Inaanza kunipasua, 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 kunipasua. Nadhani mi kuitwa michirizi si nini, sio kwamba si
Kabla hujafika mbali, I remember nimeshawahi kusafiri na wewe tukakutana na dada mmoja ilikuwa ni China. Akakwambiaje unakumbuka dada?
Akanambia ana kitu anataka kunipa. Tena nikamwambia aweza Sio kwa, nikasema za kwangu mbona zina open. I think it was just a phase and imeshatokea kutokea. Nimesha damage skin yangu and I don't want to do any of that. Yani sasa hivi I'm sticking to what I'm doing and that's it.
Nakumbuka Wema wakati naanza kufanya kazi na wewe kipindi hicho ndo magazeti yalikuwa yamekazana. Wema sasa ngozi yake basi, nikaa nakwambia Wema tuache hii kitu.
Walikuwa wananiambia kama Michael Jackson.
Wema tuache hii kitu, kaniambia wewe uelewi. What happened mpaka ukakubali sasa kwamba okay tuungane na manager yangu tukatafute? Kwa nini kilikufanya kwamba ukaamua sasa it's high time I need to
Well, I think tulishakaaga before na tukakaa tukaongea. What I did, nilimwambia Martin, Martin, this is getting very serious kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nikijiangalia my skin naona kwamba it is coming, yani it's coming to an end. Unajua ilikuwa imefika point, Martin, hata nikifanywa hivi natokea na bonge la lialama. Yani my skin ilikuwa imeshafika ile skin ya mwisho kabisa, yani kwamba huyu hata akifanyiwa operation hawezi kushoneka. It was that. Baada ya hapo, first of all aliniambia I should stop using whatever that I'm using. Unaona, na vitu vingine vilifata baadaye.
vingi na vingi na vingi.
Kwa hiyo nilistop kabisa kutumia ninachokitumia. Akaniambia, "You have a very beautiful color, you have a very natural brown skin color and you don't need to do anything to it." Kwa hiyo that was when my journey kwenye maswala ya kujibleach yaliisha and I am not gonna go back. I am telling you, I'm really enjoying my skin right now. It is like rocking. Oh my goodness. You know, I can go without hair and still look pretty. Who does this and gets away with it? Okay, I'm sorry. Uh-huh.
Dada kajisahau kama tuko kwenye show, anaanza kuongea kama vile yuko. Okay, we are going for the third picture. This picture is one of the picture ambayo imetumika sana sana na magazeti hasa ya Ijumaa nakumbuka. Sana sana.
Yes.
Unakumbuka ni wapi na ilikuwaje?
Ilikuwa Global Publishers hapa. Tulikuwa tumeitwa mimi na my ex best friend Kajala and tulikuwa tumeenda pale kuongea na Eric. Afu ndo this was the day ambayo tulijikuta tumevaa wote sare sare zile nguo zetu. Yeah.
Okay, that was global. Haya, tuzungumzie picha hii pia.
Hiyo picha
Mbona hivyo?
nini?
Hiyo picha. Tupe vitu moto moto, eh?
Ah, nilikuwa nimetoka kupigwa. Asa nini? Nini?
Na Mama Sepetu.
Nilikuwa nimetoka kupigwa na nani?
Unasikia sasa?
Haki ya Mungu, basi nakucheka wewe ulivyokuwa Mbeya. Nilikuwa nimetoka kupiga hiyo picha na ex wangu. Yeah.
Hana jina.
Basi mwenyewe alikuwa I think
Hana jina. Hana jina. Mbona zunguka zunguka umepanic au hujielewi?
ni zile nini zile unajua zile insecurity.
Hana jina ex. Ah, ex ni nani?
Hmm?
Ex.
Ex.
Mpenzi wake Wanjera.
Eh? Wanje. Unajua spendi.
Wanjera.
Yeah, so tulikuwa tuko tu nyumbani hivi.
Mlikuwa mshaanzana na Wanjera.
Nani? Wanjera bwana, tujai kuanzana nini? Wanjera si video tu hiyo.
Sasa huyu ni nani? Kigogo.
Ukigogoa nani? Ikulu? Hamna bwana.
Nani sasa? Ah, mume wa Zari, kiboko yako.
Kwa tumekaa tuko hivi nyumbani. And apparently alikuwa ana go through simu yangu.
Alikuwa anaipitia simu yako.
Alikuwa anaipitia like hivyo kwa sababu tulikuwa hatunaga kitu cha ku hide. So kwa kipindi hicho alikuwa yeye kama ana beef hivi fulani na Hemed.
Wivu.
Alafu akakuta mimi na chat na Hemedi ile mambo vipi mzima.
Hemedi naye kashapita.
Ah ah, hapana. No, Hemedi sijawahi kudate naye. So basi kwa hiyo ile mambo poa mzima, uko poa, uko poa, miss you, miss you too, yani unajua zile tu.
Wema ndo akupiga hivi mpaka kofi.
Yes, alikuwa ana wivu wake. Yes, kwa hiyo akaniambia, oh mimi, kwa hiyo mimi watu ambao siongei nao wewe una chat nao sijui nini nini. Yani kwa hiyo hivyo.
So yeah, that was that.
Akakubonda.
That was the reason.
Akakubonda. Haya. This one?
Oh. Oh, maskini. This one, hii ilikuwa mwezi wa Ramadhani mwaka jana. Yeah. So nilikuwa ni mwezi wa Ramadhani mwaka jana, nikawaalika wakwe zangu at that time na marafiki, nikawa nimefuturisha. Basi ndo akaja. Kwa picha nimepiga na nani, na mama mkwe wangu, aliyekuwaga mama mkwe wangu.
Do you miss her?
I do. I do. Kiukweli kabisa I really do, and kwa sababu she still holds that soft part of me, na alisha hatukuwaigi kukorofishana.
Kuna kipindi wewe mlikuwa mna matatizo.
Alikuwa, yes, tulikuwa tuna matatizo kwa sababu nilikuwaga namwekaga yule mama kwenye on the spot because of mwanae, unaona. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba chochote ambacho kitafanyika na yeye pia namuweka katikati. Obviously unajua kila mama ana matatizo yake. Mimi mwenyewe mama yangu ana matatizo yake. Lakini this time around hatujakoseanaga, we were very very good, yani hivyo. So
Mara mwisho muongea naye ni lini?
sikumbuki, muda mrefu sana, muda mrefu sana.
Kwani umpigii simu kwa sababu?
Naogopa Martin, naogopa familia zetu hizi, si unajua eh? Unaweza ukapiga simu ukaonekana kuna nini anataka huyu. Kwa hiyo So silence is sometimes really nice.
Okay. The haya. This another picture. Pretty Wema, young and
I know, I know. Hii ilikuwa ni Kempinski. There was something going on. Walikuwa wanaita the big three, the big three, MTN, ya hapa ilikuwa sijui Voda, sijui na mtandao gani mwingine.
the Safaricom.
Sijui, sikumbuki.
Okay. So ilikuwa ni party tu ulienda ku.
Itakuwa, yeah, it was just a launch ya kitu fulani.
Au ulienda sababu ulikuwa ni balozi wa Vodacom ukiwa Miss Tanzania, right?
Yes, ilikuwa ndo kipindi hichi.
Wow.
Yeah.
Ulikuwa unapendeza na nguo zako ndefu.
Na manini.
Ulikuwa unajistiri huja.
Na sija nini, unaona?
Hey, aka kapochi Wema.
Naomba uniache na pochi yangu. We, kipindi hicho ndo iko yenyewe.
Mambo ni moto moto hapo.
Hatari, hatari.
Haya. Sasa usiende kwingine. Kwa kuna vitu vya hatari humu ndani. Haya, na hapa ulikuwa unaomba msamaha nini?
Martin, leo sijui umetaka nini. Hapo ilikuwa ni kitu gani?
Una nywele ya Kichina mwenyewe, una gauni yako ya madotidoti. Nini kwa kimetokea? Maana unaomba Mungu akusamehe dhambi zako zote.
Hamna. Kulikuwa kuna kitu kimetokea. I think it was mimi na auntie. Tulienda kwenye show moja kubwa hivi huko mikoani. Tukavaa nguo zikapanda kwenye makali.
Ah, zile tukio watu wakaandika picha zako na vidom chains fulani. Kwa hiyo hapo uko unafanyaje sasa? Nataka kuelewa nini?
Tulikuwa tunaomba msamaha
Kwa nani sasa?
waandishi wa habari.
Kwa nini mnaomba msamaha waandishi wa habari?
Hata sijui.
Hii nywele ikupendeza.
Ni mbaya.
Hauna poda, una nini na lipstick yako na nywele.
Alafu sijui nilikuwa bado nina kovu la kupigwa kama mbona kama mwekundu mwekundu.
Ah, si bado kwa ndo mambo ya nani?
Nilikuwa na ngozi mbaya. Ha, Martin, picha ulinipiga mwenyewe.
Sasa wewe mbona unakimbilia kwenye akaunti yangu hapa? Unakumbuka hii ndio kipindi ambacho ulimchezea makarate ukamwingiza jamaa China huku mimi sina taarifa au Mr. Ngololo.
Ah, sema tuna matukio mimi na yule jamaa.
Una matukio. Wema wewe ni balaa.
Picha yenyewe si unaiona hii.
Haya, sasa mimi nina swali moja ambalo kila siku linaniumizaga kichwa.
Maskini.
This picture, there are so many of them. Ilikuwaje? Wase ni mlipigwa, mliamua kujipiga, mblock the internet, how what happened?
Sasa unajua nani alitupiga hiyo picha, hizo picha? Zamaradi.
Mketema.
Zamaradi ndo alitupiga hizo picha. Hizo picha zote hapo ni kwa Zamaradi, haya makochi ya Zamaradi.
Mmeenda kumtembelea mkaanza kukisi.
Kuna kipindi nilikuwaga tu napenda tunatoka nyumbani kwa sababu tulikuwa tunakaa pale Sinza madukani. Tunatoka nyumbani, we walk, I mean we drive mpaka pale kwa Zama. Tunakaa we, au maybe nani Nasibu anaweza akaniacha pale kwa Zama, yeye akaenda kwenye interviews, kwenye nini, and then anakuja ananipitia pale kwa Zama.
Kipindi hiki ndio nilikuwa nakuchukia Wema balaa.
Mapenzi kizungumkuti. Eh?
Kipindi ambacho nilikuwa nakuchukia, najua unakumbuka, ulikuwa unaweka nywele za gold, za kijani, nyekundu.
Za kijani, njano, eh.
Ulikuwa unafikiria nini?
Si face Martin jamani. Hiyo ni mapito, kila mtu anapita hiyo njia. Yaani hiyo ni njia ambayo I'm sure any other girl anaweza akapitia.
Hiyo picha.
Wema, ulikuwa umepaka poda gani?
Ese. Kijuso. Kijuso kweli.
Ndio kwa umeshinda au bado?
Bado.
Hapa bado.
Hapo bado.
Hii kwani zile zilikuwa zinaitwa nini hizi poda?
Zilikuwa sijui poda gani hizi. Sio Maybelline hizi. Oh, hiyo picha. Hiyo picha ya nini? Ya movie. Ya movie ya hii ni picha ya movie ya family ambayo ndio itatoka soon.
Ah, this is a movie tu.
Ndio picha ambaye tumefanya movie na Hemed na ati yake na watoto hapo. Yeah. Ni one of the pictures ambazo tumepiga kuonesha kwamba mimi na Hemed tulishaoana na nini, movie pictures.
Okay.
Yeah.
Sawa. He, sasa hapa Wanjera na jamaa ndo wanakutana kwa mara ya kwanza, right?
Wala sio kwa mara ya kwanza. Hii alikuwa amekuja, it was Eid. Na nilimwalika. Na ilikuwa ndo mapenzi gani?
Kwa mapenzi yenu yalikuwa yameanza zamani toka kipindi kile bado kuna Nasibu.
Mapenzi gani? Huyu hapa ni mshikaji wangu Martin, acha unini? Mapenzi yetu gani ameanza? Mimi na Omi hatukuwaigi kuwa wapenzi.
Sasa mbona anakuwa mkali?
Sio nakuwa mkali. I'm trying to make a
Wema, zile picha zimetoka juzi, mna kisi mko kitandani sijui nini.
Sasa zile si pictures za cover za nini?
Basi naomba na mimi nikukisi.
Za song.
Ah, sasa mbona unisogelee? Mbona unimsogelea?
Bwana, hii ilikuwa ni kazi bwana wewe.
Na hii ni kazi Wema, tunatangaza in my shoes.
Kazi gani? We.
Wema.
Afu sikia nikwambie wewe meneja wangu ujue.
Huyu.
Amna, huyu mimi nimefanya naye kazi tu. It was nice working with him. The video stunts were very, very good. I mean, the pictures ambazo zimekuja kupromote nyimbo were nice. What we wanted tumepata. Video imeenda viral. Everybody's talking about it. Nyimbo yake ni nzuri. And it was just, nadhani I was a stepping stone to his success and I felt really good.
How much did you get paid? How much was it? Umelipwa shilingi ngapi?
I'm going to be very discreet about that. Juzi mwenyewe Sudi kanipigia simu ananiambia, kwa hiyo umelipwa shilingi ngapi kufanya ile video? Nikamwambia mambo ya pesa bwana, you cannot do it.
Jamani, mimi najua kama meneja yake. Kwa hiyo hiyo nilikuwa nataka tu mjue kwamba amelipwa na there's nothing going on. Alafu kidogo tuko very careful Wema. Huu tunaenda nayo, unajua tushapita huko kwa watu tena tukarudia hata ila huyu haaminiki. Naweza nikaongea kwenye screen kesho siku ya pili nikaona kwenye gazeti mbu Kadinda akana ambao liko wazi.
No.
Jamani.
Amna.
Haya, tuongelee this picture. One of my best pictures ambayo sio kuzipiga wewe na huyu mtu Mr. Nasib Abdul. This is one of them ambazo nazipendaga sana.
I know. Oh, aren't we sweet? Yes, we were.
Will I see these pictures coming again? Mpya na nini na nini na nini?
Mpya na nani? Haiwezekani. It's gone.
Kabisa, yani moyo wako hauna kitu Wema, yani kwa mkweli.
Yeah. Wala. Yani huwezi amini.
This is in my shoes, sio wako mwenyewe.
I know, I know.
Kuna kale ka feelings kwamba
And you know what? I would feel very nice if ningekuwa niko hapa and I would go like, oh my God, I really miss him. But with me, I can be open with my feelings and I wouldn't care about anything. But then what's done is done. I don't regret anything. And when I see something like this, I'm like, oh, weren't we the sweetest? But then it is what it is. It happened and maisha yameendelea and yeah.
wait, wait, this is my phone. That's my baby.
Hii ni video eh?
No, that's my baby right there.
Hii ni video.
Ah, Wema, tuko kwenye in my shoes. Haya mambo yangu binafsi kwenye picha tumemaliza kwa leo swala la picha. And then sawa. I had my moment with you. Hebu mpigie basi wewe na nitachi tena.
Tatu nadhani atapokea basi. Tati hataki kuongea na mimi. Tati hataki, hataki.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Tati kaona azime simu kabisa.
Try again later. Pata.
All right, so it's a wrap. Shout out to Airtel being the main sponsor of the show. My name is Wema Sepetu. Until next time, ciao Bella.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel yatosha zaidi. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli.